Wa Simba wakina mama wakiwa na brother ameongozana naye pale, wamekuja kipekee kabisa na keki hii. Ni kuonesha kwamba leo ni siku ya furaha, leo ni Happy Simba Day, mnyama anazaliwa. Wakina dada wamekuja kivingine kabisa. Ngoja nataka kujua nani ambaye alitoa wazo hili kwanza. Bana mugeukia huko tukuone vizuri. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mbona unaongea kinyonge hata leo ni siku ya birthday yako?
Yaani nimeshiba sana afu na raha yani. Na raha afu nimeshiba. Unajua uzi haujawahi kupoteza huu.
Sasa keki inaenda kwa nani leo?
Hii keki najifikiria kumpa Morison, maana yake kakonda sana.
Nani?
Morison kakonda sana.
Tumpe keki tena Morrison.
Amekonda sana.
Kwa hiyo anajua kwamba anaitoa keki?
Anajua. Anajua. Wewe unamwona alivyokonda? Kakonda sana, inabidi tumpe keki kidogo anenepe.
Morrison.
Ndio maana yake.
Yaani kwamba sio kwamba tumpelekee labda Okwa au Dejani.
Tunampa Morrison, amekonda.
Ipo imeandaliwa ya fedha.
Amekonda sana yule.
Lakini jana tumemsikia alivyosema maneno yake juzi ile.
Hapana, hatuumizi kichwa.
Hayatutishi. Hii keki special kutoka Dodoma.
Tunamjua.
Sisi ni watu kutoka Dodoma, Dom Terminal.
Imepanda gari.
Imepanda gari.
Gari kwa ajili yake.
Dodoma Terminal, jiji pale.
Turudi kwenye kikosi cha Simba msimu huu.
Ndio.
Unavyokitazama mpaka sasa, yapi ambayo unayategemea msimu ujao?
Kwa kweli kwa usajili uliofanywa, yaani umefanyika usajili ambao ni mzuri kabisa, wana Simba hatuna wasiwasi kabisa. Ushindi, ushindi ule ule. Ndio.
Mchezaji gani mama ambaye anakuvutia katika kikosi cha Simba?
Jamani, yani mimi Sakho.
Sakho huyo.
Sakho jamani.
Roho yako baridi.
Roho yangu kwatu, bwelele bwelele. Na nimeandaa keki mbili, ingine iko kwenye gari. Na hizo zingine za wachezaji.
Sasa mfano ukikutana na Sakho utamwambia nini?
Namwambia Sakho, hii ni Simba, hii ni Tanzania, hii ni Simba na sisi ni mashabiki wa Simba.
Simba yenye pesa zake.
Akaribia Dodoma, atafute Dom Terminal, atatukuta katikati ya jiji. Tumewaandalia bonge ya zawadi.
Sawa. Sawa, wanasema mpira ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Watani zako wamecheza juzi, wamepoteza dhidi ya Vipers.
Ndio.
Ni mchezaji gani ambaye ukipata nafasi umuongeze kwenye kikosi utamleta?
Yaani kwanza nawasikia. Yaani kwa kweli karibu wachezaji wote wanafaa kwenda kule. Kule basi tu. Ingekuwa ni uwezo wangu, yani wale wenzetu wale. Yaani kwa kweli wangeweza kuwachukua wote, lakini sasa kwa sababu sisi tuko juu watafuata hivyo hivyo tu. Hey, asante sana.
Sawa, cha kumalizia sasa. Tumeona tetesi kubwa ni Manzoki, Manzoki. Wana Simba mnamtaka Manzoki, lakini jamaa wanasema kwamba watani wanasema mmeshindwa kuweka mzigo. Manzoki atatua Simba.
Kwanza achana na hiyo, jana walikuwa wanahangaika, Msebia mwenyewe katua, wanyamaze tu, wakute baadaye unashangaa watu tunaweka vitu vyetu. Msebia alikuwa anasema
Yetu kimya kimya, hatuyaweki hadharani.
Amweke hadharani.
Blaza, kwa mfano angalia, wewe unavyoona ukimwangalia yule huyu fundi wa kizungu na Manzoki ni watu wale wale tu, na yule ni muda tu, time is tell brother, muda wote anakuja yule.
Mambo yetu kimya kimya.
Na ndio maana kama unakumbuka Ahmed Ally alikwambia hivi, mechi ya watani hachezi na hajacheza kweli. Yule anasubiri tu aje afanye mambo yake, imeisha hiyo.
Kwa maana juzi mliomba apumzishwe kwanza.
Si kuomba, achana na kucheza na hao washenzi. Na kweli hajacheza, si umeiona ile? Na angecheza ile watu wangekufa 10. Mimi nakwambia. Wale angecheza yule wangekufa 10.
Kukosea, waone vitu kama hivyo.
Hebu niambie magoli kama ya Kichuya ambayo tulishayasahau, magoli kama ya Kichuya leo yanapigwa kwenye mechi ya kimataifa.
Waambie kabisa hatubahatishi.
Jiulize, tungemleta sisi Kichuya, si unaua mtu uwanjani?
Yaani sisi ndio sisi. Miaka 100 yani.
Sisi ndo sisi, wengine
Kweli Simba sio, yani Simba hii unavyoiona blaza, sio tunasajili kwa ajili ya ligi. Umeelewa? Kwa ajili ya ligi ni wakina Nkane. Umeelewa? Wale wakina Nkane, wakina Kibwana, wale wafupi wafupi hivi. Lakini mzigo huu kimataifa, hii nusu au fainali.
Bwana, shukrani sana.
Amina, amina blaza.
Naomba nimalizie. Kingine tuna jeuri, pesa tunayo. Tiketi za 5,000 zote tumenunua kwa shilingi 20,000 20. Sawa. Jezi tunanunua laki. Sawa. Tisheti za 5,000 sisi tumekataa, tumenunua 20,000 na saa hizi hakuna tiketi.
Shukrani sana.
Tumemaliza.